Aliomba kupitia chama, chama tukaridhia, maana haya ni masuala ya kitaifa. Tukaiarifu wizara Jumamosi iliyopita, tulikaa na waziri na kamati ya Olimpiki ikaridhiwa kwamba aende London. Kwa hiyo hiyo taarifa imetolewa na serikali jana. Sisi kama RT tumeamua sasa tuwe tunawasikiliza watu wetu ambao ndio workforce yetu. Workforce, Simbu ndio mwanariadha wetu, yeye ndio mwenye uwezo wa kutuletea medali. Sasa tumeamua tumsikilize, tumwelewe. Kwa hivyo sisi ndio tulio push hiyo hoja kwamba Simbu aende kufanya mambo yake na wengineo waende kuiwakilisha taifa. Nayo ni fursa kwa wengine. Kwenye riadha sasa hivi hakuna kutegemeana. Yani kila mtu anataka kuwa bora, kila mtu ana kiu ya kuwakilisha taifa. Kwa hivyo wamefurahi na wameona kwamba hata wao wakishafikia hatua ya kuiwakilisha nchi na kuipatia nchi medali, basi na wao wakiomba break ya kufanya mambo yao wataruhusiwa. Kwa hivyo hiyo ruksa iliyotolewa na serikali imekuwa na neema, imekuwa ya baraka, imeongeza confidence. Alafu ni communication kati ya wizara na wanariadha wenyewe. Kwa hivyo ni ground breaking, tuseme ni mapinduzi mapya waziri ameonyesha ya kwamba sasa hakuna aliye mdogo wala aliye mkubwa, wote wanasikilizwa kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa.